Lakini bado unampenda?
Umetoka wapi? Naongea na wewe. Umetoka wapi? Kumbuka familia yangu haiwezi kukubali kuona unanifanyia hivi.
Ukirudi nitakwambia kitu kizuri. Naomba uniache.
Kwa nini uliniongopea? Haujaolewa.
Kwa nini watufatafata?
Niambie ukweli, yule ni mwanangu?
Fred, niache.
Nitakuachia. Naomba niambie ukweli, yule ni mwanangu?
Ndio.
Kwa nini hukutaka kunisikiliza?
Nilipoteza imani ya kila kitu na wewe.
Mimi sikupata malezi ya baba yangu. Naomba unipe nafasi niweze kumlea mwanangu.
Sasa hii ndo nafasi nilikuwa naihitaji. Tena nilikuwa naisubiri kwa hamu. Yaani mzigo wetu amepoteza, nawe pia nakufanyia hivi. Hivyo unajua umetia hasara kiasi gani? Na wewe bado unabaki tu unamrinda. Alafu isitoshe sasa, anaacha kuzaa na watu wa maana, anaenda kuzaa na wapumbavu uswahilini tu. Hebu kuwa muelewa dada yangu. Nakuomba dada, nipe ruhusa. Nitafurahi sana siku ambayo utanipa ruhusa.
I'm sorry brother. Sikutaka kufanya vile ambavyo nimefanya. Ni mama tu ndo alinitaka nifanye vile ambavyo nilifanya. Hata mimi moyo wangu unaniuma sana. I'm sorry.
I'm sorry brother.
Kwa nini hukufanya kile nilichokuwa nimekuagiza?
Ma, nilikuwa napenda sana kuketi mkono wa kiume wa marehemu baba yetu. Alinifundisha mengi sana. Ni bora kuwa na adui mwenye akili kuliko mpumbavu. Ma, Mwenyezi Mungu ameweka maumivu makali sana kwenye mapenzi. Sikujua Fredi angejisikiaje wala angekuwa kwenye hali gani. Ndio maana sijafanya kama ulivyoniagiza. I'm sorry ma. Sikuwa na chaguo. Kama ningefanya kama ulivyoniagiza, basi ningeziumiza nafsi nyingi zisizokuwa na hatia. Ma, wanasema maumivu huwa yana mwisho. Kwani maumivu ya Fredi yataisha lini? I'm sorry ma.
Naomba tuongee mimi na wewe wawili.
Huna cha kuongea na sisi, mpumbavu wewe.
Sikutaka kutumia njia hii, lakini umevunja moyo wangu Fredi. Kumbe una mtoto, ndio maana ulikuwa hutaki kuzaa na mimi. Umevunja ahadi zetu zote.
Ndiyo, na mtoto.
Mlete, nitamlea.
Nampenda sana mwanangu. Siwezi kumwacha yeye wala Husna.
Fredi, nakuua.
Niue kama ni sahihi kwako. Nimejaribu sana kuishi na wewe, lakini nimeshindwa. Lakini kamwe siwezi kufosi upendo. I'm sorry.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Nahisi nitakuwa nimetoa mzigo mkubwa.
Na vipi kuhusu yule shemegi yake baba?
Alifungwa kwa kuwa alikuwa na ugonjwa wa moyo, alifia gerezani.
Na yule mwanamke?
Yule ni mtu mzuri sana. Baada ya yote alikuhitaji ili akulee. Nilimkatalia kwa kuwa sikuwa na kumbukumbu yoyote alioniachia Fred.
Sawa mama, nimekuelewa.